Mungu na hawakujua ubatizo, lakini ni wema, huwa ninaamini wanaweza kwenda mbinguni. Na huyu mama nilikuwa naamini hata kama asingelibatizwa angeweza kwenda mbinguni kwa wema wake. Na washukuruni sana. Najua kila mtu hata angesimama hapa angemsifia mama yake, lakini kwa kweli huyu namsifia kikweli kweli. Wakati wa kifo chake sisi wengine hatukulia sana kwa sababu tulikuwa tumemhudumia muda wote, lakini wajukuu zake walilia sana, na karibu wote, kila mmoja akilia, wanalalamika kwamba sasa bibi ameondoka, ule wema aliokuwa nao tutaupata wapi? Kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mwema. Na washukuru Kanisa Katoliki kwa yote mliyomfanyia. Napenda nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Naye nilipopata msiba alinipigia simu yeye mwenyewe, akanipa pole, akaniambia maneno ya faraja mengi, na akaniambia atatuma mwakilishi wake ambaye ndio mkuu wa mkoa mnamwona hapa, ambaye alikuja pia juzi akaleta na mchango kwa ajili ya msiba huu. Namshukuru sana RC, naomba upeleke salamu zangu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais, salamu za familia, shukrani ya familia. Jana Waziri Mkuu alinipigia simu, naye akanipa pole sana na akaniambia kwamba atanitumia rambirambi, na msaidizi wangu leo ameniambia amepata hizo rambirambi za waziri mkuu. Sasa sijui na hizo za waziri mkuu nikupe RC au nimpe sasa DC, lakini kwa DC zitachelewa. Nakupa wewe huyo huyo, uko karibu zaidi. Kwa hiyo naomba na wewe, naomba unipelekee shukrani zangu kwa waziri mkuu kwa salamu zake za faraja na rambirambi ambazo ametupatia. Napenda nitoe shukrani nyingi kwa viongozi wangu wa chama Chadema. Nilipopata tu huu msiba, mwenyekiti wetu sijui aliusikia wapi, mara akanitumia salamu za rambirambi, katibu mkuu akanitumia salamu za rambirambi, naibu katibu mkuu na kila mmoja, wote walituma salamu za rambirambi. Sikuwa nategemea kwamba ningepata timu kubwa namna hii kutoka makao makuu ya chama. Mpaka walipokuwa wanaingia nikawa najiuliza hawa watu leo watakaa wapi? Lakini naona wamekaa, sijui wamefanya fanyaje pale, lakini wameenea. Nawashukuru sana. Nakushukuru katibu mkuu, na we naomba unipelekee salamu zangu kwa mwenyekiti kwamba nimeshukuru sana kwa salamu ambazo mmenitumia. Kwa kweli zimetutupa faraja nyingi. Baada ya hapo, nataka niseme, nitoe shukrani. Na hizi shukrani nataka nimshukuru mama yangu. Anasikiaje? Mimi najua anasikia. Nilishampa asante akiwa hai, lakini nataka niyarudie leo. Mwaka 1957 mwishoni mwishoni mwa mwaka alikuja sub chief pamoja na matarishi kule kijijini kwetu kukamata watoto wa kwenda shule. Sisi zamani tulikuwa tunakamatwa, sio tunakwenda wenyewe au kupelekwa na wazazi, tunakamatwa. Kwa hiyo walikuja wakafika mahali ambapo tulikuwa tunachunga ng'ombe na nini, wakatuangalia, wakamchagua kaka yangu Kwa hiyo wakamwambia Tarishi, kesho huyu mtoto, na wakamwambia na baba yangu, huyu mtoto kesho apelekwe shuleni Gidas. Gidas kwa wale ambao hawajui na mahali tulipokuwa tunakaa ni maili 9 au kilomita 15. Mimi sikukamatwa siku hiyo kwa sababu nilikuwa mdogo. Lakini baba yangu akafanya maarifa na yule Tarishi. Haikuwa inaitwa rushwa, ilikuwa inaitwa kufanya maarifa. Akafanya maarifa, akamwambia sasa wewe mchukue huyu ambaye ni mdogo maana atakataliwa. Basi yule Tarishi akanichukua mimi, tukaenda mpaka Gidas nikiwa kadogo sana. Bahati yangu tena nyingine, kulikuwa na kijana mwingine hapo kijijini ambaye alikuwa amezidi umri. Kwa hiyo tulipokwenda shuleni, mimi sikuonekana mapema, nilijificha kwenye mgorori wa yule Tarishi. Sasa nilikuwa kadogo sana. Yule mwingine akakataliwa kwa sababu amekuwa mzee kidogo. Mwalimu akakataa kabisa, akasema hapana, huyu bwana ameshakuwa mtu mzima. Lakini yule sasa akawa anapenda shule, analia. Mwalimu akakataa, akasema nendeni. Ndio yule Tarishi akasema, niko na mwingine sijui kwa wapi. Akanitafuta, akaniona nimejificha kwenye mgorori, akanitoa. Akasema, huyu naye mdogo sana, hebu shika sikio. Kwa kweli mkono uliishia kichwani, haukufika kwenye sikio. Akasema huyu mdogo sana na huyu mzee sana, wewe umeleta watu gani? Lakini baada ya yule bwana mwingine kulia sana, akasema basi nakuandika ili umlete huyu mtoto mdogo. Kwa hiyo ndivyo nilivyokwenda shuleni. Lakini naieleza hii, nitaiunganisha sasa na mama. Ni kilomita 15, kitoto kidogo ambacho hata hakiwezi kushika sikio. Tunatoka porini, enzi hizo ni pori kweli kweli, machui yananguruma usiku kucha, mafisi ndio usiseme. Basi huyu mama akasema ni mateso gani haya sasa mmempa huyu mtoto? Alikuwa na enzi hizo, niwaambie kabisa, kule kwetu kulikuwa hakuna mashine ya kusaga. Wakina mama wanasaga kwa mawe. Kwa hiyo usiku saa 9 huyu mama lazima aamke. Nasikia anapambana na jiwe lake lile la kusaga unga, anipikie ugali saa 11. Yeye mwenyewe karibu mara zote ndiye aliyekuwa ananisindikiza kwa sababu ni usiku na kuna wanyama wakali. Ananisindikiza, na siku jioni kumekuwa giza, sijaonekana. Huyu mama alikuwa anatembea kuja kunipokea kule ambapo tutakutana huko njiani. Huyu mama alifanya kazi hiyo miaka 4. Nilipo faulu kwenda middle school, pamoja na kwamba shule bado ilikuwa haitakiwi, lakini huyu mama alisema ninaomba tu uende, ili mradi hii miaka 4 hujaliwa na chui wala fisi, sasa uende huko, maana middle school ni boarding. Kwa hiyo ndio huyu mama akapumzika na matatizo asubuhi na jioni.
Ni kilomita 15 lazima nikimbie kila siku asubuhi na
Ni mbali. Nilikuwa nawahadithia vijana wangu, wakasema haiwezekani. Mmoja siku moja akasema mimi nataka kujaribu hiyo safari. Yeye akiwa tu kijana mkubwa, yuko hapa hata sasa ananisikia. Akaenda na vijana wale wa kijijini, kufika kule akasema mimi kichwa kinaniuma. Wakamwambia hakuna mtu wa kukubeba hapa, tutakuacha sisi. Akahangaika mpaka akafika. Lakini alipofika akaniambia, baba, haiwezekani kwamba ulikuwa unasoma umbali wote ule, unakwenda asubuhi na kurudi jioni kila siku, na wewe ulikuwa mdogo. Nikamwambia ndivyo nilivyofanya. Kwa hiyo ndivyo tulivyosoma, ndivyo huyu mama alivyoteseka juu yangu, lakini mateso ya upendo. Kwa hiyo na mara nyingine nikikaa nasema sina namna yoyote ya kumlipa huyu mama, lakini Kile chote ambacho niliweza kumfanyia, naamini naye atakuwa ameridhika, kwa sababu mimi ni mtoto wake. Basi ndio nikasema, mama, asante sana, bila wewe nina hakika nisingelifika hapa nilipofika. Basi baada ya hayo nimshukuru sana Vero, naomba usimame. Huyu ni mdogo wetu wa mwisho, ndiye alikuwa anakaa na mama hapa. Sisi hata kama tunahangaika tunasema tumempeleka hospitali na nini, lakini huyu ndiye aliyekaa na huyu mama muda wote akihangaika naye, awe mgonjwa awe mzima, yeye ndio amehangaika. Asante sana Vero, tunakushukuru kwa yote uliyotenda kwa mama yetu. Mwisho, familia, baada ya mazishi, huyu mama aliwaagiza wajukuu wake, kwa sababu yeye ni mwema sana, akasema sitaki watu waondoke na njaa. Kwa hiyo ili huyu mama asije akakasirika, amewaagiza wajukuu kwamba nyinyi wote mlioko hapa, baada ya kuulaza mwili wake kwenye nyumba yake ya mwisho, tunaomba tupate chochote, hata kama ni maji ya kunywa, hata kama ni kipande cha kiazi, ili huyu mama roho yake itakate, kwa sababu alikuwa mwema sana na alikuwa hapendi mtu afike hapo. Wale waliowahi kufika hapo, ukiondoka bila kula ni ugomvi. Kwa hiyo naomba na leo msiondoke bila kula. Baada ya hayo, nawashukuruni sana, asanteni kwa kuja kwa wingi namna hii. Wako watu wanaosema huyu mtu angelifufuka akaona jinsi watu walivyojaa, lakini mimi nawaambieni, anawaona, anawaona, na huko aliko ana smile kwamba mmempenda jinsi yeye alivyowapenda. Asanteni sana, Mungu awabariki sana, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.